Bwana unaambiwa kufuatia kisa ambacho kimekuwa kikimwandama Harmonize all the way from Konde Gang, Konde Music. Mwanadada Angella ambaye yupo chini ya recording label ya Konde Gang, ambaye naweza kusema yeye ndo diva pekee wa Konde Gang, sababu ni mwanamke pekee ambaye yupo chini ya lebo hiyo. Ameamua kufunguka na kusema yupo tayari ama yupo radhi gari aliyozawadiwa na Harmonize iuzwe ili iweze kupatikana hela ama pesa kwa ajili ya kugharamia ama kupunguza gharama zile za nyumba, kama inavyosemekana kwamba Harmonize anadaiwa ama ana deni kubwa sana kwa mwenye nyumba wake ambaye alifunguka kupitia mahojiano na channel fulani hivi ambapo alisema anamdai Harmonize kiasi kikubwa sana cha pesa, huku akitaja kwamba inakadiriwa ni milioni 150. Hapo imejumuishwa pesa ambayo ni madai pamoja na zile cost nyingine kama uharibifu wa nyumba, bili na vitu vingine vingi, ama hapa nami namaanisha bili za maji na vitu vingine ambavyo mwenye nyumba alifunguka kwamba contract yake ali estimate kiasi hicho cha pesa ambacho kinatakiwa kipatikane ili kuweza kuirudisha nyumba katika hali yake ya dhamani, yani nyumba iweze kuwa safi na aweze kukabidhiwa kama mkataba ambavyo ulikuwa unadai. Sasa kitu ambacho kimeleta comment za watu wengi ni kufuatia maamuzi ya mwanadada Angella kwamba gari, ikiwezekana gari ambayo alikuwa amezawadiwa kama, of course ilikuwa zawadi kwa ajili vile ambavyo amekuwa akifanya music vizuri, na ijulikane kwamba Angella alifanya ngoma kadhaa ambazo zilienda sana, hivyo Harmonize kumpa kama motisha akaamua kumzawadia gari, gari ambayo maneno ya watu yaliibuka sana kwamba amepewa gari ama amepatiwa gari ambayo alizawadiwa Kajala before, na ikumbuke kwamba Kajala baada ya kuachana ama baada ya kuzinguana na Harmonize akakacha na gari yenyewe. Unaambiwa aliiacha pale pale Konde Gang. Sasa kitu ambacho watu wa karibu wa Harmonize walikipinga kwa herufi kubwa sana kwamba Harmonize hawezi kuchukua gari ambayo alikuwa amempatia Kajala kama zawadi na kumpatia mwanadada Angella, lakini wengine walikomaa kwamba gari ni hiyo hiyo. Miongoni mwa watu ambao ni watu wa karibu sana wa Harmonize, hapa namuongelea Mwijaku, yeye alifunguka kwamba gari ile ipo, na Harmonize alimwambia ama alimweka wazi Mwijaku kwamba hawezi kuiuza gari ile wala hawezi kuifanyia kitu chochote kwa sababu aliitoa kama zawadi kwa aliyekuwa mpenzi wake. Hivyo kugombana kwao hakusababishi yeye akachukua ama akapata maamuzi ya kuirudisha ama kuichukua gari hiyo. Zaidi zaidi itaendelea kuwepo na muda wowote ambao mwanadada Kajala atahitaji hiyo gari ataichukua na kuweza kuitumia tena. Hayo yalikuwa madai ya Harmonize. Lakini kwa upande wake Kajala ameonekana kutokuwa na interested tena, kwamba yeye ameamua kumove on na hivyo hataki vitu tena vya Harmonize na stuffs kama hizo. Ndio maana akaamua kuisusa gari hiyo, I mean kuachana nayo na kutoizingatia tena, pamoja na kwamba ameahidiwa kwamba hiyo gari ipo kwa ajili yake, lakini yeye ameonyesha kutokuwa na interest tena ya gari hiyo. Zaidi zaidi ameamua kuendelea na maisha yake. Lakini pia ikumbukwe kwamba mwanadada Kajala yeye ni mtu wa mishemishe. Of course anaigiza, licha ya kuigiza na matangazo, ama ana endorsement tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinampatia kipato. Hivyo gari hiyo inaweza isiwe kesi sana kwake na hivyo kumshusha thamani yake wanasema. Ndio maana akaamua kuignore ama kuipotezea. Kwa upande wa Angella, yeye kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ile ilikuwa gari yake ya kwanza ama ni gari yake ya kwanza ambayo amepewa kama zawadi na Harmonize. Hivyo kitendo cha kusema yuko radhi iuzwe kinaibua hisia nyingi sana kwa watu kwamba ni kiasi gani Angella ana uchungu na bosi wake, kama alivyosema hapo awali kwamba kama ni kweli anadaiwa, kitu ambacho ye mwenyewe amekipinga kwamba Harmonize hawezi kuwa anadaiwa pesa hizo. Kama angekuwa anadaiwa basi angeweza kulipa, sababu hela anayo na amekuwa akipiga show nyingi sana, pia na endorsement tofauti tofauti ambazo zote hizo zinampatia mkwanja mrefu, huku akitolea mfano hela ambayo, I mean, pesa ambayo alikuwa anadaiwa na WCB ambayo of course alishikiwa I mean, alishikwa shingo pamoja na aliyekuwa manager na pia ambaye ni manager wa WCB, hapa namuongelea Sallam SK, mpaka akarudisha kiasi hicho cha pesa ambayo inakadiriwa kwamba ilikuwa milioni 500. Sasa kitendo cha kulipa ama kuweza kulipa kiasi cha milioni 500 inaonyesha dhahiri kwamba milioni 150 itakuwa sio tabu sana ama sio kesi sana, japo waja bado wana maneno mengine, wanasema kwamba Harmonize ameamua kupotezea swala la nyumba ile kwa sababu nyumba ile ilikuwa imepangishwa na Sara, lakini kitu hicho alikipinga ama alikiongea mwenye nyumba kwamba mpangaji ambaye anamfahamu yeye ambaye ndiye aliandikisha ama alisign contract ni Harmonize. Hivyo Sara pamoja na kwamba alikuwa akilipa hapo awali, yeye hahusiki moja kwa moja kwa sababu sio jina lake ambalo linaapia kama mpangaji. Kwa hiyo mpangaji yeye, I mean, mwenye nyumba anamjua mpangaji wake kama Harmonize. Hivyo kumbananisha Harmonize na kuwa rahisi zaidi kuliko kumtafuta Sara kama watu walivyosuggest kwamba kwa sababu nyumba hiyo alipanga Sara, kwa yeye ndo anatakiwa kuwa responsible kulipa na staffs kama hizo. Mengi yameongeleka, lakini watu wa karibu wa Harmonize kama nilivyokuambia hapo awali wanaonekana ama wanaonyesha kabisa kwamba hawajakubaliana na kitu kama hicho. Zaidi zaidi wao wanachokisema ni kwamba ni hate tu za watu wameamua kuzusha vitu kama hivyo na stuff nyingine kama hizo. Sasa Harmonize yeye bado hajafunguka sana ama hajawa direct kwamba amevumishiwa tu hivyo vitu ni uvumi kwamba hadaiwi au la. Either tusubiri labda akitoka nchini Marekani baada ya kumaliza tour yake, inawezekana akaja kutuweka wazi kwamba hii stuff ikoje ama hiki kitu kiko vipi, kwamba kina ukweli ndani yake ama ni anasingiziwa kama walivyosema wahenga wengine kwamba wameamua kumchafua na stuffs kama hizo. Lakini kwenye swala la kuchafua brand, I'm pretty sure kama itakuwa imechafuliwa tu anaweza akachukua hatua ambazo of course itakuwa kwa ajili ya kumlinda na kulinda brand yake, kwa sababu kitu kama hicho kinakuwa sio kizuri sana ukizingatia kwamba yeye ni kioo cha jamii. Watu wengi wanamwangalia, ni role model wa wengi pia, sababu wengi wanakuwa inspired na kila ambacho anakifanya. Sasa kupitia kuharibu kama hivi afu vitu vinafika kwenye mitandao ya kijamii ama vinafika kwenye media, inakuwa sio fresh sana kwa brand kama ya Harmonize. Hivyo tusubiri pia upande wa Harmonize, na tusihukumu tu kwa kusikia maneno upande mmoja. Labda Harmonize naye ana mengi kama alivyosema msuluhishi wa baraza la ardhi kwamba vitu kama hivyo unatakiwa usikilize pande zote mbili. Kwa hiyo kupitia labda upande wa pili tutajua kitu gani kimejificha, labda kwa nini Harmonize aliondoka bila kuaga ama bila kulipa hicho ambacho anadaiwa ama kitu anachokidaiwa. Yote atakuwa wazi. Tumsubiri Harmonize akitoka nchini Marekani, huenda akatufungukia zaidi, na kwa hili tutakuletea ama tutaendelea kukuletea updates kutokana na kila trend ambayo inakuwepo nchini ama inayotokea nchini na duniani kwa ujumla. Ni sisi BILL Media mpaka muda.